Gani kuniambia kaka anateseka?
Kumbe hujaenda tangia siku ile. Kweli wewe ni bogazi.
Sijakwambia nitoe akili. Nimekuuliza swali.
Kiukweli babako haeleweki kabisa yani.
Alex, kama huna la kuniambia niondoke. Naona unataka kunipanda kichwani sasa. Niambie kakaangu amefanyaje? Sio unaniletea mada za baba. Hajakuwa nimekuuliza kuhusu kaka.
Babako anatakiwa awe kipaumbele kwa watoto wake na sio watu baki.
Kivipi yani?
Ujue babako ndio alimpiga kaka yako mpaka ikafikia hatua amezima, na ndo chanzo cha Swalehe kuondoka nyumbani. Oya vipi? Au ndo wale wale nini? Ukweli huo unauma. Sio mtu akiwa amekuwa tumwache na maamuzi yake.
Mmeamua kucheza na akili yangu sio?
Kwa nini baba?
We. Koma. Mimi sio babako.
Mbona sikuelewi baba?
Hasani yuko wapi?
Hasani katoka muda si mrefu kaelekea kazini.
Hasani katoka kaelekea kazini. Sawa. Si umeamua kuniachanisha na wanangu? Wewe mtoto wewe. Yaani ninakuchukia sana.
Baba, mbona kama unazeeka vibaya?
Asante sana. Asante sana kwa kunitusi. Mimi ninazeeka vibaya. Asante mama, wewe utazeeka vizuri. Ukifikia umri kama wangu utakuwa umezeeka vizuri sana. Uko ndani, ukitoka nje, ukienda hata dukani, ukirudi nyumbani kwako hupakumbuki. Ukiulizwa jina lako hukumbuki. Ukiulizwa wewe ni wa kike au ni wa kiume, hujui. Mpaka uvue nguo ujiangalie huko ughaibuni ndio utajua kwamba wewe ni wa kike au ni wa kiume. Mkofia ule kama mchunga mbuzi, msuruali utafikiri mchavanga mpunga. Asante sana. Na maneno yangu hayanguki chini, lazima hilo likupate. Wewe. Wewe. Baba yako ataijua. Na hilo utalikuta.
Tukiambiwa tuangalie familia za kuolewa nazo hata tusikiaje. Haya, baba dishi, mtoto ndio kabisa chenga. Sijui tunazaa nini hapa.
Kuna muda nabaki na shukuru nikifurahia uwepo wako, maana nakosaga uhuru anayoyafanya mwenzako. Nimepitia magumu kwa nayoyafanya kwa kufoji, lakini umebeba jukumu. Acha nikushukuru shemeji, nakosa raha, hakuna upendo, umenipa presha na DP, uliniada hukunipa tendo, sijui nimekosa nini, nimebaki tu tego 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 mtego wa shemeji, nimebaki tu tego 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 mtego wa shemeji.
Asante.
Hapa ndipo utapokaa na jisikie huru.
Hii yote ni nyumba yako?
Kwa hiyo niamini.
Hapana, sio kama sikuamini. Ila nimeamini kwamba usimdharau mtu usimjua.
Kwa nini nasema hivyo?
Ashura angekufahamu vizuri, wala asingefanya ujinga wanaokufanyia.
Yule mwenzio yupo gizani na anasubiri pakuche, na siku pakikucha atakuwa amechelewa.
Haya, sawa. Nikombe kitu.
Bila shaka, kuwa huru.
Nilikuwa naomba leo ulale huku basi.
Swala la kulala huku mbona itakuwa gumu kwangu shemu.
Mimi naogopa peke yangu, siwezi. Nyumba yote hii.
Basi mimi nitakupa option moja. Nitakaa hadi pale utakapopitia usingizi, then nitaondoka.
Hapo sawa.
Basi tu nikakuonyesha sehemu ya kulala.
Sawa.
Kuna muda nabaki na shukuru nikifurahia uwepo wako, maana nakosaga uhuru anayoyafanya mwenzako. Nimepitia magumu kwa nayoyafanya kwa kufoji, lakini umebeba jukumu. Acha nikushukuru shemeji, nakosa raha.
Yaani huyu mwanaume sasa hivi hajarudi nyumbani hivi kweli? Huyu kapitia kwa malaya zake.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling does not answer. Please try again later.
Mimi nilijua tu. Yaani anashinda kupokea hadi simu yangu sababu ipo na malaya zake. Yaani mwanaume huyu. Huyu.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling does not answer. Please try again later.
Mimi nilijua tu atakuwa kwa malaya zake. Ndio maana ameshinda hadi kunipokelea simu. Yaani mwanaume huyu. Huyu.
Ah, mtoto wa Aida.
Ushaanza mambo yako ndugu yangu.
Sawa. Hivi Juma, babako amelishwa nini?
Alex, kwa sasa hivi niko nalifuatilia jambo hilo. Kwa hiyo nadhani nitaisha muda sio mrefu.
Yaani kaka atahisi kama malaika ametoka mbinguni, ameshuka chini amekuja kumkomboa.
Yaani kwa sasa hivi niko nalisimamia mimi mwenyewe. Kwa hiyo lazima nilivalie njuga kweli kweli.
Sawa basi mimi ngoja nielekee dukani hapo, kuna kitu nimeagizwa.
Sawa mida basi.
Hapo.
Hivyo mwanaume unanichukuliaje? Sina kuuliza yeye afu na nyamazia kimya.
Ni mke wangu. Ndio kwanza nimerudi asubuhi. Baada tu uniulize ni kimenikuta nini?
Limekukuta nini zaidi ya kutoka kwa maa zako? Mjinga mkubwa mbwa wewe.
Sawa, mimi ni mjinga. Ile ulikuwa unataka nini? Maana ushanichosha sana wewe mwanamke.
Ah, nimekuchosha eh? Ndio maana naamua kurudia nyumbani asubuhi, si ndio?
Wewe sema unataka nini? Maana ushanichosha sana.
Sasa naondoka. Endelea kubaki na malaya zako.
Ha? We nenda. Sasa nipunguza matatizo kabisa. Yaani kiambo nichague kinyesi na wewe. Bwana bebe gunia la kinyesi.
Shikamoo shangazi.
Marahaba za nyumbani.
Ah, mimi nashukuru Mungu. Sijui huko ulikotokea wewe.
Nilikotoka bwana, hata sielewi, yani akili yangu yote imejaa maji. Chite, mimi nataka nikuulize. Hivi mitihani anayopitia rafiki yako Hasani huijui au huifahamu kweli?
Shangazi, swali unaoniuliza wewe mimi natakiwa nikuulize ni nyie. Kwa sababu yule nyinyi mtoto wenu na anachopitia mnakiona. Sasa sijajua kama familia sijui mmeamua uamuzi gani.
Lakini mimi nilivyoona, huwezi ukampa ushauri mgonjwa. Inabidi umpe ushauri mtu mzima. Unaona, saa ingine ushauri wako unaweza ukafaa au ukatoa mwanga wa kumsaidia yule kijana mwenzio. Eh?
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa. Haya, mkubwa wa kwanza ndio wewe, tunafanyaje kwenye hili?
Yaani baba, mimi ningekuwa ninajua la kufanya, nisingekusimamisha na kukuuliza. Sijui chochote hapa. Yaani mawazo yangu yameshafikia ukomo. Sema naumia tu kumwona yule mtoto alivyo.
Shangazi, tuacheni masiala. Hasani anateseka. Hasani anateseka. Yaani ni hivyo tu, wewe haukuwepo hizi siku za katikati, lakini right kama ungekuwepo tangu mwanzo ungekubali ninachosema. Mimi nikuache.
Sawa Chite.
Sawa. Fagia popote hapo na hapa. Alafu unaangua yale majani yale. Sawa. Haya. Kuliko na mabegi asubuhi asubuhi hii.
Baba, imefikia hatua siku hizi sana narudia nyumbani mimi asubuhi.
Hivyo mtoto wewe, ni kitu gani unachokitafuta kwa wanangu?
Au ni mganga gani aliyekutuma kafara kwa kwambia inahitaji wanangu?
Hapana baba.
Hapana nini? Sasa nasema ondoka.
Baba, wewe ndio kimbilio langu. Hatimaye naona nifukuza.
Nasema ondoka. Ondoka. Pumbavu mkubwa wewe. Watu mnatoka kwa nyumbani kwenu mnawaletea watu jela nyumbani. Hii ni jela walikuwa wananiletea. Ningekukuta ungenitambua. Wewe kimbilio langu, kimbilio langu. Unamkimbilia nani? Mkosi mkubwa mimi. Nusu mchawi.
Sasa hivi mambo ya kuogopa ogopa yameisha.
Yeah, shazoea mwenyewe.
Umekuwa mama mjengo sasa. Alafu ujue ndugu yako kaondoka. Tena kaondoka na mabegi.
Kweli kaondoka? Bwana hata alivyoondoka. Wewe uje ukae huko.
Kwa hiyo ulikuwa unaomba dua aondoke, sio?
Hapo cha kufanya, kachukua ndugu zako wote, ila usimsahau Nasibu. Hata kama dada yake akiwa ameondoka.
Sawa, hilo usijali. Ndio baba. Ah, sawa nakuja.
Baba anasemaje?
Nimesema niende nyumbani mara moja.
Sawa. Nenda kamsikilize.
Poa, baadaye.
Haya.
Baba, karibu. Hapa ndo nyumbani ninapoishi sasa hivi.
Unaposema nyumbani kwako unamaanisha kwako ulikopanga au nyumba yako uliyojenga?
Hamna, hii ni nyumba yangu nimejenga mwenyewe.
Sasa ni yaani nyumba kubwa kiasi hiki ujenge hadi ishe, hata mara moja kunihabarisha?
Baba, mimi nilishindwa kukuambia. Hata kwenye biashara zangu ninazozifanya huwa sikushirikishi sana, kwa sababu ni mtu ambaye unanionaga mimi huwa na upungufu wa akili. Kwa hata kama ningekuambia kama najenga, yaani ingeonekana kama ni njozi za alinacha.
Kwa hiyo ni hilo tu,
Ndio hicho hicho tu.
hakuna kisa kingine?
Hakuna.
Basi kama ni hilo, wanangu wote niwaombeni msamaha kwa kweli, maana nakiri kabisa mbele yenu kwamba niliwakosea.
Hamna baba. Wanasema mkubwa hakosei. Kwa hiyo usichukulie kama ni kosa hilo.
Ni kweli mkubwa hakosei, lakini na huo ukubwa tukuangalie. Maana ya ukubwa sio wingi wa ndevu, urefu, unene, uzito, wingi wa madevu, umri. Huo sio ukubwa. Ukubwa ni busara na hekima. Na ninakiri kabisa kwamba vyote hivyo busara na hekima sikuwa navyo. Naomba msamaha kwa hilo.
Baba,
Haujachelewa. Kikubwa tu Mwenyezi Mungu anatulinda na mkubwa hakusei.
Hayo unayoongea yanatoka moyoni au yanatoka mdomoni?
Baba, haya ninayoyaongea yanatoka moyoni na sio mdomoni.
Basi nashukuru kwa hilo. Na huyo hapa ni nani?
Huyu ni mke wangu na ambaye ndo naishi naye sasa hivi hapa.
Mke wako mwenyewe. Kwanza hongera kwa hilo. Hongera kwa kumpata uliyemchagua, ukilinganisha na kutofautisha na yule ambaye nilikuchagulia, ambaye ilikuwa si chaguo lako. Kwa jinsi nilivyosikiliza maneno ya watu ambao ndio walioniharibia. Mama, karibu nyumbani.
Asante.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Na huyu ni nani? Maana nikija kule namkuta, sasa hapa tena nimemkuta.
Huyu ni Nasibu. Huyu Nasibu ni shemeji yangu kwa Ashley. Huyu na Ashley wamechangia mama, lakini baba yake alishafariki na hamfahamu baba yake. Kwa hiyo niliamua kumchukua kuishi naye kwa sababu Ashley hana makazi maalum.
Kwa hiyo kilichokufanya kumchukua ni huruma yako, haihusiani kabisa na masuala ya shule. Asante mwanangu, endelea na moyo wa huruma, utakusaidia uzeeni.
Sawa.
Sasa wanangu, ni mengi tumeyapitia na mengi ni mabaya, na Mungu ametuvukisha salama. Sasa ningeomba tumuombe Mwenyezi Mungu ili asirudie, na kwa rehema za Mungu na baraka zake naamini kwamba dua hii itakuwa ni makubuli.
Amen.
Mwenyezi Mungu ni dua yenye kukubaliwa.
Amen.
Yote tumemkabidhi yeye na naamini yeye ndiye anayeyaweza.
Kuna muda nabaki na shukuru nikifurahia uwepo wako, maana nakosaga uhuru anayoyafanya mwenzako. Nimepitia magumu kwa nayoyafanya kwa kufoji, lakini umebeba jukumu. Acha nikushukuru shemeji, nakosa raha, hakuna upendo, umenipa presha na BP, uliniada hukunipa tendo, sijui nimekosa nini, nimebaki